Natamani wote tujue kwa nini Yesu alikuja duniani. Wakati huu ambao kila mtu anakumbukia kwa kuzaliwa kwa Kristo, tutasoma Yohana 3:16 na 17. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Sababu ya kwanza ni ya kukomboe wewe umjue Kristo, uwe na mahusiano na yeye, umwamini yeye, yaani uokolewe. Lakini sambamba na wokovu, nyuma yake kuna package nyingi sana. Maana yake nyuma ya wokovu unaokolewa kwenye kila kitu ambacho kwenye maisha yako kinakupa mzigo, kinakutesa, kimekuweka kwenye hatari. Yesu anakupenda sana. Pamoja na yote uliyoyafanya, haijalishi una maisha gani, haijalishi umefanya maovu mangapi, haijalishi umefanya makosa mangapi, haijalishi umeharibu vitu vingi, haijalishi wangapi wamekukataa, haijalishi wangapi wanakuona haustahili hata kuwepo leo, lakini Yesu akikutazama hivi amejaa penzi kwa ajili yako. Yeye ambacho amekuja kukifanya duniani ni kukuokoa kwenye hiyo hali. Hata wewe ulifanya vitu vilivyoshindikana hapa duniani, Yesu sahihi anakuambia kwamba anakupenda, amekuja kukukomboa kwenye hiyo hali. Kwa hiyo wakati tunasherehekea kumbukumbu za Christmas, wewe usherehekee kwamba Yesu alikuja kuzaliwa ili mimi niokolewe. Naitwa Pastor Sylvia Mtamuti na kutakia Christmas njema na mwaka mpya. Mungu akubariki.